Que jamais pour nous, population sud-kivusienne et sud-kivusien, et en particulier la population d'Uvira, c'est un jour mémorable. Nous l'avons dit que nous n'allons pas céder à la peur. C'est pourquoi, jour pour jour, vous nous avez vus aux côtés de la population pour demander à celle-ci de ne pas céder au message de l'ennemi. Aujourd'hui, l'Assemblée provinciale vient de faire une session inaugurale, la session de mars. Cela atteste combien les choses sont devenues à la normale. J'en appelle donc à nos frères et sœurs de ne pas perdre espoir. Je remercie aussi les députés provinciaux pour avoir bravé la peur. Petit à petit, la guerre est derrière nous. Nos vaillants Wazalendo, FARDC ainsi que la police sont plus que jamais déterminés. Le commandant suprême est avec nous. Je crois l'avoir dit, les militaires ont vu se réaliser comme promis l'augmentation de leur solde et la prime. Donc c'est un pas qui atteste la détermination et nous sommes dans les bons. Katika lugha ya Kiswahili naweza kusema ya kwamba siku ya leo ni siku ya kihistoria. Hakuna mtu ambaye angeweza kuwazia kwamba leo tunaweza kuwa hapa, lakini pamoja na viongozi mbalimbali tuliweza kuya na kusema tutaketi kukaa karibu na population kwa sababu hatuwezi kuiachilia, na ile population ilionyesha ushupavu wake kwa sababu haikuweza kusikia masikio zile nyimbo za adui na zile message zenye walikuwa nafanya za kutafuta kuwaza ya kwamba watatuvamia kiurahisi. Sasa hivi inaonekana ya kwamba boga imebadilisha nafasi. Boga imebadilisha nafasi, na kama boga imebadilisha nafasi, ni wenzetu wa Bukavu ambao wako occupés ndio wanakuwa katika boga na shimo kubwa, tunaita ni murwa. Kwa sasa hivi hapa mambo yetu ni shwari. Naomba tuendelee kudumisha hii amani ambayo imeonekana leo na ujio na ufunguzi wa chumba cha wabunge wa députés provinciaux ambao wamekuja kufungua session yao ya mars. Na kutokana na hiyo, Uvira yote iko mshambra shambra na Sud Kivu yote mshambra shambra, wajue ya kwamba siku zinazokuja kufatana na nia ambayo anaionyesha Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, tutakomboa yale mengine maeneo, kwa sababu rais ametoka kuonesha ya kwamba aliahidi ya kwamba ataongezea askari jeshi mishahara, amedouble fois deux. Ameahidi ya kwamba askari jeshi mwenye iko ku front atapewa prime ya 500, haiko tena hadisi. Ni vitu vya kweli, na tuna imani ya kwamba sasa hivi mambo hayatakuwa tena kama zamani. Kwa hiyo raia yetu iendelee kutegemea serikali, iendelee kutegemea rais, iendelee kutegemea liwali Jean-Jacques Purusi na sisi wote ambao tuko hapa kwamba hatutawaachilia. Asante.